So he wanted really to surprise me.
Oh yeah.
And back then alikuwa yuko South Africa, nakumbuka.
Yeah.
So I was very very happy. Nikakaa nikaa naumwa. And this day wakanipigia, "Umepona?" I was like, "Yeah, njoo. Ehe, ulikuwa unataka nini? Yani sisi tunataka kufanya kazi na wewe, what do you really want?"
Yeah.
Nikataja mavitu kibao, mshahara mara tatu na nilipokuwa nalipwa.
Yes.
Nikataka na gari, akasema, "Really? Hicho kitu kidogo sana."
Yes.
Fixed. Haja negotiate anything.
Just like that?
Huwaga negotiate Diamond anamaliza mpango.
Si ndio hapa, I was like, "Are you even serious?" Like, oh my God, I can't really believe that. Nimeshuka, nimemaliza kusign the contract, nashuka chini nakutana na ndinga ya ukweli.
Yes.
Metallic, my dear. Kitu kinawaka. Watajuaje?
Lakini Diva.
Why Wasafi na sio media nyingine?
Come on, this is a dream team, man.
Yeah.
Yeah.
I like that.
Yeah, this is a dream team.
Dream team.
Who doesn't want to be at Wasafi? Sijawahi kuwa treated like this kwenye my entire career.
Wow.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, let me tell you guys the story. Come on, tonight is the night.
Yeah, ndio nilikuwa nataka nije huko huko.
Ndio? Yeah.
Nataka nije huko huko.
Yeah, kabisa.
Funguka, funguka.
Ile siku unajua mimi na yeye we've been having a lot of misunderstandings, a lot
Ah, ndio.
Yes.
of fightings, tuko nagombana sana sana. He used to be my best friend.
Yeah. Yes.
Before, zamani mlikuwa marafiki sana.
Before, zamani, nilikuwa naenda ni kwao since back then.
Yes.
Mama Dangote, mamangu alikuwa ananipikia, nipa juice nini.
Wewe.
Lakini ilikuwa ni urafiki.
Okay.
Hakukuwa na relationship or anything.
Yes.
And I've been very supportive.
Okay.
Mpaka kipindi kile anafanya Diamonds Are Forever, I was actually really pushing it.
Yes.
So tukaja tukakwaruzana sana to big time. Unajua mimi ukinizingua mwenyewe na kuzingua.
Nakumbuka maana sisi machawa tulikuwa tunapambana na wewe kwa kila engo uki msema vibaya.
Wote kwa nizinguana. Eh. Kipindi hicho kwani wewe ulikuwa chawa? Wewe chawa si umeanza juzi Pro Max.
Yeah. Mimi ni chawa, huu ni mwaka wa 11.
Wewe bwana.
Kwa hiyo utulie.
Baba Levo anaendana na matoleo bwana.
Eh, naye atahadithia.
Nitawahadisieni. Tumeanza tangu Lekadutigite kuwa chawa Diamond Platnumz.
Ehe, sasa ngoja niendelee with the story. So tukawa tumekwaruzana sana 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 to the point that yeye alienda kufile case mahakamani, yes.
Yeah, nakumbuka.
Okay.
And I was like, "Ah, it's okay, I have lawyers as well." So nikamtuma lawyer wangu naye akaenda, tuna case like muda mrefu sana. So that day sasa ambao ndo naitwa hapa kwamba kuna contract and all that. And I was like, "Okay, tumalize kuongea kwa sababu natakiwa mahakamani leo." Nilikuwa sijai kwenda mahakamani and they said, "You're supposed to be there kwa sababu hujai kwenda, hakimu anataka kuona and all that." So it was like a surprise kumbe. Asa tumemaliza kuongea, mimi naenda zangu wapi? Naenda zangu njiani sana naelekea mahakamani.
Mahakamani, yeah.
Ehe. Sijafika hata mbali, my lawyer called me. Anaitwa Alex Mushumbusi, and it was like, "Diva, Diamond amefuta ile kesi." I was
Oh yeah.
Yeah.
like, "Oh my God, for real? Imagine me going at sijui mahakamani and all that, you know, those things, eh?" And I was so happy to the point that nilikuwa ninalia.